Mungu anataka tustawi. Wengi tuna mipango mingi kweli. Vijana ndio wakati wa kupanga, ni wakati wa kujaribu vitu, biashara mbalimbali, kufanya kuwa na mipango kama yote. Ni umri huu wa ujanani. Kuna mtu nilikuwa naongea naye juzi hapa nikamwambia, yani ningechukuliwa miaka 15 nyuma, I say ningefanya vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Ule umri wa kusema nashika hiki, najaribu hiki, nafanya hiki, nafanya, kwangu mimi ni kama nimeanza kuvuka. Lakini neno la Mungu linatuambia tusipokuwa na hilo neno tukalitafakari, tualika mioyoni mwetu, hatutaweza kufanikisha chochote. Na kufanikiwa nje ya neno la Mungu ni majuto, ni maanguko, haina faida yoyote.
Amen.
Yafaa nini ukawa na hivyo vyote ambavyo unaona mataifa wanavyo, alafu huna uzima wa milele? Lakini sisi ambao tuko kwenye nyumba ya Mungu tunao nafasi ya kufanikiwa kabisa. Yaani kufanikiwa kwa maana ya kufanikiwa kuwa milionea, kuwa bilionea, una nafasi hiyo, na wakati huo huo ukaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wenzetu hao hawana habari na hiyo na maisha wanayoishi ya huu utajiri unaoona ni majuto, ni vilio, japo kwa nje unaweza usivione. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufanikiwa kwetu sisi hakuna majuto, lakini ni ndani ya neno la Mungu.
Amen.
Tofauti na hivyo hatuwezi kufanikiwa. Umaskini sio sehemu ya watoto wa Mungu, si sehemu yetu, si sehemu yetu hata kidogo. Fedha na dhahabu ni mali za baba yetu. Baba yetu ndio muumba, ndio mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo nikiwa ndani yake, nikitembea sawa sana mapenzi yake, mimi napaswa kuwa mrithi, mmiliki wa vile ambavyo baba yangu anavimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye maisha ya kawaida tu huku duniani, mzazi akiwa hayupo, ameondoka akaacha mali, anayerithi ni nani?
Amen.
Si ni mtoto?
Mm.
Sisi ni watoto wa Mungu ambaye ndiye muumbaji wa kila kitu. Baba anataka tufanikiwe, turithi hivi vitu, lakini tukae katika njia yake ndipo tuweze kuvirithi. Tofauti na hivyo ni majuto, ni maangamizo, na yeye atatupoteza. Hatutauona ule urithi wa uzima wa milele. Kwa hiyo hawezi kutubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kustawi sana, ukitaka kufanikiwa sana, siri iko kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kama siri iko hapo, mpendwa wangu, ongeza tu bidii yako binafsi. Mungu anatutarajia, nilisema pale mwanzo, Mungu anatutarajia sana tushirikiane naye kujenga ufalme wake hapa duniani. Nikafanikiwa mimi katika mali zangu, nitatumia mali zangu kufanya kazi ya Mungu. Sina ujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Mungu anataka tushirikiane naye kujenga ufalme wake hapa duniani. Tukiwa tunaujenga ufalme wa Mungu, tunaubomoa ufalme wa adui. Hebu jitafakari, wewe unashirikiana na Mungu kwenye nini? Unashirikiana na Mungu kujenga ufalme wake hapa duniani, ama unashirikiana na adui kuubomoa ufalme wa Mungu hapa duniani? Majibu unayo wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, maana njia zako unazijua, namna unavyotembea katika neno la Mungu unajua.